Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Aje hapa hapa.
Oi.
Aje hapa hapa.
Sasa mbona unafanya hivyo sasa? Ah, kulu usifanye hivyo bwana. Kulu usifanye hivyo kulu. Ah, kulu usifanye hivyo bwana. Bastola bwana, bastola hiyo. Ah, kulu bastola hiyo bwana. Ah, bastola bwana, bastola. Ah, bastola bwana. Pumbavu kabisa. Yaani wewe mtoto 2002 wewe unisumbue mimi wewe? Pumbavu kabisa wewe. Ni mtu yaani wewe mtoto wa juzi kabisa unisumbue mimi wewe. Pumbavu mtu mzima. Mtoe jasho. Baby.
Clara. Wewe.
Marahaba za leo.
Salama, karibu.
Salama za hapo.
Nzuri.
Asante.
Karibu mama.
Asante.
Hapo.
Safi.
Mogela yuko wapi?
Mgeni alipanda juu.
Nenda kamwite.
Karibu sana.
Asante.
Ndio hivyo, baada ya matatizo yale kutokea, Mogela ndo ametukaribisha hapa nyumbani kwake.
Hapa ndo pake.
Ya, hapa ndo nyumbani kwa Mogela.
Asante.
Feti. Hivi unajua leo nimemiss kula chakula kizuri.
Wewe tena.
Lakini sijui chakula gani. Hivi ule mchele mrefu mrefu ule mara nyingi watu wakipikaga wanaikaga virangi rangi ile nyekundu au njano. Hivi kile chakula kinaitwaje?
Katika ulimwengu wenu mnaita biriani, lakini katika ulimwengu wetu kina jina lake
Mambo ya ulimwengu hapo. Na maana jina lako sisi na nyinyi tofauti.
kabisa.
Jina lenu inaitwaje?
Una haraka sana. Utafahamu tu, usijali.
Mama pamoja na Bakari wako chini wanakuita.
Okay, nashuka sasa hivi.
Chelewa.
Mama ameshafika.
Vizuri. Sasa jiandae uende.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Wanawake wabaya sana. Yaani leo hii niko juani namhangaikia mke wangu, afu narudi nyumbani nakuta message. Idris, Idris ni nani? Pole sana mdogo wangu.
Asante bro.
Unajua katika maisha ya ndoa hakuna mtu ambaye anafurahia maisha ya ndoa yako. Inawezekana hiyo message unayosema ikawa kweli au sio kweli. Unaweza kukuta kuna mtu au kundi la watu wasioitakia mema ndoa yako, lakini pia inawezekana ikawa kweli shemeji akawa na mahusiano nje, ili tuweze kulipeleleza kwa umakini zaidi. Uko tayari?
Mimi niko tayari bro.
Mimi nawaza. Ingia kwenye gari.
We Kulu. Kulu ni wewe au macho yangu?
Ndio mimi shoga yangu.
Kwanza za kupendeza.
Asante. Niambie na wewe imekuwaje kutoka huko kukukuta hapa?
Shoga yangu, matatizo ndo amenifanya mpaka sasa hivi niko hapa mjini.
Haya matatizo gani tena?
Nilikuwa nimemleta ndugu yangu kwa mme wake huku. Kuna matatizo ametukuta makubwa ndo alinifanya mpaka sasa hivi niko hapa.
Do. Pole sana ndugu yangu.
Ila tumefikia huko kwa ndugu yetu.
Basi karibu sana mjini shoga yangu. Mimi nipo tena pambana na jiji langu.
Asante. Nakuona ndugu yangu.
Na nawili kama taa. Karibu shoga yangu. Basi mimi hapo ulipo ndo kwangu. Huu ndo mtaa wangu na hapo ndo nyumbani kwangu.
Yaani unakaumu? Wewe Kulveti nyumba.
Wewe unashangaa. Maisha ya mjini vitu kama hivyo vitu vya kawaida tu. Mjini riski.
Ongela, tena ongela kubwa. Ndio maana unapendeza hivyo.
Kwa raha zangu na wasiwasi gani? Shoga yangu mjini mabwana kwa kama mvua. Na ukimpata haso umfanyie. Ukimfanyia siku zako mbili tu ya tatu kwa kuganda. Vitu kama hivyo unaviona kwako simple sana tu.
Kumfanyia nini tena shoga yangu?
Shoga yangu we. Siku hizi mambo dawa. Wanaume siku hizi hawatulii. Ukimpata mwanaume mwenyewe ukitaka atulie, anatulia kama sio yeye. Unashangaa tunaambiwa leo ama kwenye chumba kimoja njoo kwenye mjengo kama huo.
Wacha we.
Ndio nipo mtoto wake nimetulia.
Sasa Kulu, mi kuna mwanaume nimempata. Anaitwa Saidi. Huyo bwana anaonekana ana hela.
Kwa huku kuda.
Huku huku mjini nimekutana.
Basi tulia shoga yangu. Nyumbani kwangu ndo pale, fanya mambo yako, urudi tuje tuyapange. Mimi ndo master mipango. Litaisha hilo.
Haya bwana, nitakuja ili mradi ni karibu hivi, nitakuja. Nikipata tu muda nakuja.
Basi haya uje shoga yangu tuyapange. Atatulia huyo na utakaa kwenye mjengo kama una utashangaa na ukienda mjini kijijini kila mtu anakutazama wewe.
Kweli.
Mimi ndo Kulvet.
Haya bye, msalimie shemeji.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Mama karibu, umetukusa sana.
Asante. Hapana, na ndio maana nimekuja.
Nashukuru kuona.
Asante. Na mimi nashukuru kuwaona wanangu.
Sure.
Marahaba.
Karibu.
Asante.
Kwa nyumbani.
Kweli nashukuru. Mogela, wewe unamhitaji
Kaka.
Na mimi
Mama.
Taarifa ya kuolewa mke na mjomba wako unazo au hauna? Mogela, sina kuuliza.
Nazo.
Alikupa nani taarifa hii?
Stan, kazi yote niachie mimi.
Naam. Sawa sawa.
Fanya kama jinsi nilivyokuelekeza.
Sawa.
Sawa?
Oa dogo Chata. Njoo mwanangu.
Sasa vipi?
Shwari inakuaje?
Fresh kama kawaida.
Safi bwana.
Oh, vipi mzee wa kazi?
Fresh mambo.
Baridi.
Bwana sasa kuna zake hizi za mtoto hizi.
Yeah.
Naomba upite home hapo one time umwachie shemeji yako ampe dogo pale.
Yeah. Poa, haina noma, sitamkuta.
Eh, yeye.
Baridi.
Ah, poa bro.
Poa.
Pamoja.
Poa baba.
Poa poa.
Poa.
Unajua ni kwa nini tumemtuma bwana mdogo apeleke juice na biskuti?
Hapana, sifahamu.
Basi sawa, niachie mimi tu. Sawa?
Sawa.
Kaka, huyu anaitwa Juma. Ni rafiki yangu ambaye tumekutana naye kwa muda mfupi tu, na aliniomba akutane na familia ana mazungumzo. Kwa hiyo mambo mengine atajielezea mwenyewe.
Bwana Juma, karibu sana.
Asante. Kwanza ni kuombe radhi Damwazani kwa kukuongopea jina langu. Mimi naitwa Afande Kila, ni askari wa jeshi la polisi. Nishukuru familia kwa kuweza kukubali kuzungumza na mimi kwa sababu si jambo jepesi pia. Lakini kilichofanya niombe nafasi hii ya kuzungumza na hii familia ni kutokana na haya matatizo ambayo yapo. Najua mengi kweli kuhusu hii familia na mpaka kupigwa risasi kwa mama. Kwa hiyo nimeona ni vyema nikaomba hii nafasi tuweze kuzungumza, tuone namna gani tunaweza tukasaidiana.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Bakari.
Na alipokupa taarifa hizo ulimjibu nini? Unajua Mogera, mimi ninavyokuuliza, naomba unijibu. Kaka yako alipokupa taarifa hizo ulimjibu nini? Mogera, sina kuuliza.
Wewe Mogera. Mama sina kuuliza. Mogera si unaulizwa wewe? Si unamwona mwana alivyokuwa na kiburi? Mogera huwezi kuongea. Unajua Mogera nitakubutua wewe.
Ah. Bakari, uso wakati wa kugombana. Hii nyumba ya nani?
Kata.
Nimekuja nyumbani hapa nimekuta kufuli.
Hayupo.
Nahisi hapa.
Kwani wewe namba zake si unazo?
Nayo.
Basi mpigie umuulize yuko wapi, kwa sababu dogo anatakiwa azipate zaga hizo.
Poa, haina noma.
Stani, unajua hili swala linahitajika utulivu. Sasa unaweza kuleta hali kama unataka kulia, inakuwa si vizuri. Hili swala hatuwezi kufanikisha.
Nakuelewa.
Sasa unanielewa, afu unaanza tena kama unataka kutoa siri. Nimeshakwambia hichi kitu inabidi tukifanye mimi na wewe kwa utulivu na kwa umakini. Sasa utapoanza hizo papara hatuwezi kufanikisha hata kitu hiki. Tutashindwa.
Halo.
Halo shemeji.
Vipi?
Nimekuja nyumbani kwako hapa, nimekuta kufuli. Brother, kuna mzigo kanipa biskuti.
Mimi nipo sokoni abu.
Ah, sawa.
Poa. Oh, abu.
Mama, kuna nini?
Ehe.
Hebu naomba hiyo simu. Halo.
Mama vipi kwema?
Una nini? Halo. Jamani. Huyu ametoa nini?
Bakari vipi?
Hebu.
Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu,